Stella Waithera na mumewe Ahmed Saied Golabi mwenye asili ya Iran walitoweka Nairobi tarehe 24 Septemba mwaka huu wakisubiri kuabiri ndege katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kuelekea Iran kupitia Uturuki. Kutoweka kwao kukawa kitendawili huku wazazi wa Stella huko Gatanga, Murang'a wakishindwa kuelewa kulitokea nini katika safari hiyo. Vyombo vya habari viliangazia tukio bila majibu ya safari ya wawili hao. Baadaye ilitambuliwa Stella na mumewe Ahmed Golabi walikuwa wametiwa mbaroni na makachero wa kupambana na ugaidi. Baada ya wiki moja ya kuzuiliwa na kuhojiwa, waliachiliwa na kuruhusiwa kuendelea na safari yao ya Iran. Mwezi mmoja baadaye, uchunguzi wa K24 unabaini Ahmed Saied Golabi na mkewe Stella Waithera walichunguzwa kwa kuwa Ahmed alikuwa ametumwa Kenya kufanya ujasusi wa kipekee kuhusu serikali na jeshi la Kenya. Kibarua ilikuwa kupata siri maalum za serikali ili kutumiwa na nchi nyingine dhidi ya Kenya. Stakabadhi maalum tulizonazo zinafichua jinsi Ahmed alijihusisha na ujasusi wa kigaidi hapa Kenya. Ahmed Golabi alikuwa amewahoji watu maalum kwa ajili ya kuajiri kutimiza shughuli yake. Miongoni mwa waliohojiwa walikuwa wanajeshi, maafisa wa serikali na polisi. Pia kuna picha za video zinazoonyesha akifanya mahojiano na watu katika hoteli moja ili kujua uwezo wao wa kufanya kazi aliyonuia kuwapa. Kuna maafisa fulani waliokuwa tayari wamewekwa kwenye mtego huo wa kuuza siri za nchi. Uchunguzi wa vitengo maalum vya Kenya umembaini Ahmed Golabi kama jasusi aliyekuwa ametumwa hapa nchini kutoka Iran kuchukua taarifa na siri za serikali hasa kuhusu uhusiano wa jeshi letu na lile la Israel. Kufaulu katika shughuli, Ahmed Golabi alitambuliwa na serikali ya Iran kwa kuwa msafiri wa mara kwa mara hapa nchini. Hivyo angetimiza ajenda hiyo kuu kwa haraka. Akiwa Kenya katika hafla ya kibiashara huko Kisumu, alikutana na Stella Waithera. Walijuana kiasi cha kuchumbiana na kufunga ndoa ili kupata fursa ya kutimiza jukumu alilokuwa ametwika. Katika harakati hiyo, Ahmed na Stella walitiwa mbaroni na sasa uchunguzi unaendelea. Franklin Wallah, K24, Nairobi.